Uhali gani mwanamichezo unayetufuatilia kupitia peji zetu za Ayoma Media. Leo michezoni tena tunaiangazia michuano ya kimataifa barani Afrika, na moja kwa moja tunaenda kuiangazia michuano ya kombe la shirikisho kwa vilabu barani Afrika, na ikiwa kutoka Tanzania tunazo timu tatu zilizosalia kwenye michuano ya kimataifa ikiwemo Simba Sports Club, Azam FC na Biashara United. Na leo tunaanza kumwangazia mpinzani wa Biashara United kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika ambaye ni Al Ahli Tripoli Sports Club. Na kwa kuanza tu ni kujuze kuwa timu hii ilianzishwa mnamo mwaka 1950 ikiwa ni zao la harakati na jitihada za nchi ya Libya kusaka uhuru wake. Na kwa kuanza tu ni kujuze kuwa timu hii ilianzishwa mnamo mwaka 1950 ikiwa ni zao la harakati na jitihada za nchi ya Libya kusaka uhuru wake, ambapo timu hii ilianzishwa ili kuwaunganisha wananchi wa Libya kupigania uhuru wao. Ambapo timu hii ilianzishwa ili kuwaunganisha wananchi wa Libya kupigania uhuru wao. Ni klabu kubwa na yenye historia nzuri ya ushiriki wa michuano ya kimataifa. Pia imewahi kutoa vikombe 12 vya ligi kuu nchini Libya, makombe 6 ya michuano ya ndani ya nchi, huku wakiwa na makombe mawili ya Super Cup. Na kwa maana hiyo basi Al Ahli Tripoli ndio klabu inayofuatia Al Ittihad kwa mafanikio zaidi ndani ya Libya. Na kwa takwimu za ushiriki wao ndani ya michuano ya kimataifa ni kwamba kwenye klabu bingwa Afrika ameshiriki mara 5 na mwaka 2017 ndio ulikuwa na mafanikio zaidi kwa kufikia hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, huku kombe la shirikisho kwa miaka hiyo ikishiriki mara 3 na mwaka 1972 ukiwa mwaka wa mafanikio zaidi kwa kufikia hatua ya makundi. Na kwa kombe la shirikisho Al Ahli Tripoli imeshiriki mara 5 huku mwaka 2016 ukiwa ndio mwaka waliofanikiwa zaidi kwa kufika hatua ya makundi. Hivyo kwa takwimu hizo ni wazi kwamba mwaka 2016 na mwaka 2017 ndiyo miaka iliyoiweka kwenye ramani ya ubora wao kwenye michuano ya kimataifa. Tukirudi kwa Biashara United kutoka Tanzania, imeanzishwa mwaka 2013 na ni klabu shiriki ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara yenye maskani yake ndani ya mkoa wa Mara. Na kwa mwaka 2020 ukiwa ndio mwaka wenye mafanikio mpaka sasa kwa kufanikiwa kukata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza. Na kwa hayo niliyokuandalia kuelekea michuano ya kimataifa kwa mechi zitakazokutanisha Biashara United dhidi ya Al Ahli Tripoli yanatosha kukupatia picha halisi juu ya mpinzani wa moja kati ya wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa waliosalia mpaka sasa ambao ni Biashara United. Na hizo ni takwimu ambazo nimekuandalia leo hii tukiwa tunauangazia mchezo unaowakutanisha wawakilishi kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, Biashara United dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka nchini Libya. Na kwa mengine mengi yanayohusu michezo na burudani, usikose kufuatilia peji zetu za Instagram pamoja na Facebook kama Ayoma TV Online, huku chaneli yetu ya YouTube ya Ayoma Media ikiwa inakuletea taarifa tofauti tofauti zinazogusa nyanja mbalimbali.